Wewe huyu mzee wa kitendawili, huyu mzee wa kung'oa reli, huyu mzee wa maandamano, huyu mzee wa kurusha mawe. We kila utakuwa na kila unazunguka kwa kila koti. Kama si koti ya Kenya, kama si koti ya East Africa, kama si koti ya dunia, utakuwa unazunguka kwa kila koti. Na kila koti unapeleka nini? Unapeleka vitu ambavyo ulishindwa. Raila Amolo Odinga, mimi narudia. Wewe ulituangusha wa Kenya kama supporter. Kama mimi nilikupigia kura nasema, wacha wale ambao hawakupiga kura kwako. Mimi mwenyewe nilipiga. Wacha ambao wale hawakupiga wanakusupport na mdomo. Mimi nilipiga. Na mimi uliniangusha. Kwa sababu gani? Ni ujinga yako. We kila mara tano unakuwa naibiwa tu. Kila mara tano we you do something every day, every day inatoka result, the same result. Hiyo kitu siwachane nayo. Hakuna mtu hii dunia anaweza kubali mtoto yake a repeat class mara tano. Hakuna mtu hii dunia anaweza kubali mtoto yake mara tano anakujanga tu amechapwa na watoto. Hapana, wewe mwenyewe utaamua kumchapa. Wewe umetuangusha mzee. Na wacha nikuambie, kama huwezi ua, wachana na leadership. Kama huwezi tumia pesa, wachana na leadership. Kama huwezi penda Mungu, wachana na leadership. Hizo vitu vitatu lazima ukuwe nao ukitaka kuwa kiongozi. Ukitaka kuwa kiongozi wa nchi yoyote, ikuwe ni Africa, ikuwe ni Europe, ikuwe ni China, ikuwe ni India, ikuwe ni UK, ikuwe ni America. Pale popote unataka kuwa kiongozi, lazima ukuwe na hizi vitu vitatu. You should have money. You should be a killer. You should love God. Hizi vitu vitatu kama uko nayo, utakuwa kiongozi. Upende usipende. Kwa sababu gani? Wakati wa watume pia walikuwa wanapigana na Mwenyezi Mungu alikuwa na pesa, walikuwa wanapigana adui zao ndio wakiwa kiongozi. Wakati wa wafalme walikuwa wanapigana ndio pia walikuwa na hiyo nguvu, ndio walikuwa wanapata kwa nchi. Kama example Egypt. Egypt tulikuwa na Firaun ambao alikuwa king. Alafu tulikuwa na Musa ambao alikuwa na mtume. So walinyoroshana. Ikakuja farao zingine, ikapatikana Nabii Yusuf. But the same same thing wanapigana. So walikuwa wanapigana watume na wanabii. Hizi vitu lazima tendeke, lazima watu kufe ndio upate kiti. Lakini wewe Raila Amolo Odinga ni muoga, ni muongo, ni broker. Wewe ni broker kwa politics. Mimi najua wewe ni broker. Kwa sababu gani? This time hakuna kitu yoyote inaweza kuzuia. This time ulikuwa president ni wako. Hakuna chochote ilikuwa na kushinda kupata president. Kama Ruto amekushinda akili na alikuwa nyinyi mnamdhulumu kwa serikali. Kama Ruto mwenyewe amependua hiyo deep state ulikuwa nasema, Raila siwe ni mjinga. Ulikuwa na Ruto, ulikuwa na Matiang'i, ulikuwa na Kibicho, ulikuwa na ule mwingine anaweza CID ule, ulikuwa na hao. Hao ulikuwa na nao na wakubwa wa polisi walikuwa chini yenu. Ukachapwa 10-0. Bomas ya Kenya ikachukua control na polisi wa Ruto. Sasa nyinyi unaenda wapi? So unataka kumpeleka koti gani? Koti ya Kenya imekuchapa 10-0. So koti gani unataka kumpeleka juu ya kusema anaula wale ambao wanaandamana? Sasa unampeleka petition, unasema polisi ya Kenya inaua watu ambao wanaandamana. So unapeleka kwa ICC. Raila wewe Odinga, you are wasting people time. You know people, you need another leaders. Hata kama ni wewe ni leader wetu, so hatukatai. Wewe ni kiongozi wetu, hatukatai. Hata kama wewe ni mjinga, hata kama wewe ni mnyonge, hata kama wewe ni mzee, wewe ni kiongozi wetu, hatukatai. Lakini think twice before do something. Tafadhali. Kwa sababu gani? Huyu kijana mwashinda nguvu, ameshinda akili. Kama nyinyi ulikuwa the big fish hapa Kenya. Yaani Ruto amechapa Gideon Moi familia yake. Ruto amechapa Raila Odinga familia yake. Ruto amechapa Uhuru Kenyatta familia zao. Sasa nyinyi unaenda wapi? Ruto amechapa wale masongo. Sasa nyinyi unaenda wapi? Hey. Oh, wewe ulikuwa ni broker. Walikuwa wanakutumia kama chombo take president. Sasa hii inaona kwamba sisi wananchi tunaumia, lakini wewe ni broker. Ukisha broke bila unataka, ukishaona deal imeiva, unachotea unafanya hivi. Sasa ingine Raila Odinga wewe ni broker, utaki.